Choyo kinachoangamiza hiki cha ubakhili. Umefahamu? Hicho ubakhili unaangamiza. Unakuangamiza wewe, unaangamiza jamii. Leo sehemu kubwa ya Waislamu tumedumaa kwa sababu ya ubakhili wa Waislamu tu. Kila mtu alichokuwa nacho chake. Waliopita waliepuliwa na waliokolewa hawakuwa na vyoyo, na ndio maana uliona walifanyia kazi Uislamu ukafika mpaka huko kwetu. Kwa nini? Walizitoa nafsi zao, walitoa mali zao. Walielewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi, mbele inaanza bi amwali, watujahiduna fi sabilillahi bi amwali, kwa mali zenu na nafsi zenu. Tumeelewana uzuri? Uislamu ukawa una nguvu, Uislamu ukawa una mali zake, Uislamu ukawa na kila kitu chake, lakini Uislamu ulisafiri ukaja mpaka huko. Leo Uislamu haupo Buguruni tu, mfano kwa sababu tu kila mmoja Uislamu wake yeye, ne kuswali yeye ndio keshamaliza. Uislamu uenezwe. Uislamu katika kuenezwa unataka gharama ya muda, gharama ya hela, gharama ya nafsi. Umeona? Maana kitendo nachokaa hapa nikafundisha hapa, ni mimi nimekimbia choyo cha kutokaa na kutofundisha. Si nilikuwa naweza kukaa nyumbani tu na Riyadhus Salihina yangu, labda ni twalii twalii, nikishamaliza kutwalii kama nataka ni wafundishe watoto wangu na wake zangu, lakini nimekuja nimekaa mbele yenu, wamaniuka shuha nafsihi, siangalii mtanipa hela hamnipi, mtaniheshimu hamuniheshimu, siangalii. Ni nyinyi wenyewe mkaona iko aje jamani, tukamtunza shehe wetu sawa, tukamheshimu sawa, ndo wamayuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Mmenielewa vizuri? Na nyinyi mkitoka hapa mkafanye kazi hiyo. Leo watu wote hawataki kusomesha kwa sababu hakulipwi. Kazi hii ya wito ndo ittaqu dhulma fa innahu, si mnaelewa vizuri eh? Mnacheka mlikuwa hamjanielewa eh? Ittaqu dhulma, ogopeni kudhulumu, iogopeni dhulma. Fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama, hakika dhulma ni viza siku ya kiyama, sio viza ya kusafiria eh? Ni kiza kile weusi wa giza, maana yake ni mateso siku ya kiyama. Wattaqu shuha, na icheni au ogopeni choyo cha maana, choyo cha ubakhili eh?